Mtazamaji wa Jibu TV News, sasa ni wakati wa kumsikiliza Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa anapokwenda kuzungumza na wajumbe wa mkutano mkuu wa TAG. Endelea kufuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa jijini Dodoma. Karibu tumsikilize.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake kwa umoja. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia, rais wetu oye! Haya, tukae. Mwashamu Baba Askofu Mkuu Reverend Dr. Barnabas Mtokambali, Askofu Mkuu wa Kanisa la Assemblies of God Tanzania, Dr. Magnus Muhiche, Makamu Askofu Mkuu wa Tanzania Assemblies of God, Reverend Joseph Gabriel Marwa, Katibu Mkuu wetu wa TAG, Reverend Rogers Namwenje, Kaimu Mweka Hazina Mkuu wa TAG, mababa askofu wakuu wa makanisa ya Assemblies of God kutoka nchi mbalimbali za bara la Afrika mlioko hapa, maaskofu wakuu wa makanisa ya Kipentekoste Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mbunge, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jabir Shekimweri, mkuu wetu wa wilaya wa Dodoma na mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Dodoma, ambaye alipokuja hapa nilimuona akitabasamu sana alipoona hizo rangi zilizomfurahisha sana, na ningeshangaa kama angetoka kwenye jukwaa lile kurudi bila kusema chochote juu ya rangi hizo. Natambua uwepo wa dada yetu Mheshimiwa Anna Paul, naibu waziri Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Profesa Elisante Ole Gabriel, mtendaji mkuu wa mahakama, Mheshimiwa Castico, mjumbe wa sekretariat ya chama tawala kutoka makao makuu ya CCM na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, mababa askofu wa majimbo na wajumbe wa halmashauri kuu ya TAG, wakurugenzi wakuu wa idara na taasisi zote za TAG, Reverend Daniel Samuel Johnson, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Priority One. Kwa upekee kabisa natambua uwepo wa Dr. Damas Bukasa, mchungaji na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ya CCM mkoa wa Dodoma, wadau wa maendeleo kutoka Marekani, wajumbe wa baraza la waangalizi wa TAG, wamishonari wote mlioko hapa, viongozi wa serikali akiwemo mkurugenzi wa jiji la Dodoma, vyombo vya ulinzi na usalama, wachungaji na wajumbe wa mkutano mkuu, wapendwa wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe sana. Mwashamu Baba Askofu Mkuu wa Kanisa la Tanzania Assemblies of God, ambaye pia ndio mkuu, na Reverend Dr. Barnabas Mtokambali, maaskofu wote, wachungaji na wageni waalikwa. Awali yoyote, kwa unyenyekevu mkubwa sana, nami naungana na wote walionitangulia hapa mbele kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kujumuika leo Tukiwa na afya njema hapa jijini Dodoma kwa ajili ya kushuhudia siku hii muhimu ya leo yenye lengo la kushuhudia uzinduzi wa jengo kubwa zuri la viwango la makao makuu yetu ya kanisa TAG. Ni kwa neema ya Mungu, upendo na fadhili zake tumeweza kuwa hapa leo kwa pamoja tukitoka maeneo mbalimbali hapa nchini, lakini pia bara la Afrika na nje ya bara la Afrika tukiwa na afya njema. Mhashamu Baba Askofu Mkuu na wageni waalikwa, nimeelezwa kuwa huu ni mkutano muhimu sana kwa kanisa. Unajumuisha kwa pamoja viongozi wakuu, maaskofu wa majimbo, wakuu wa idara na vitengo vya kanisa na viongozi wa wilaya kikanisa, naamini pia hata kutoka Ruangwa yupo, wamishonari, nimemwona amesimama baba mchungaji wetu, na mwaka huu nampeleka hija Jerusalem. Natambua pia wamishonari na wachungaji wote kuwa ndio washiriki wa mkutano huu mkubwa. Ninaamini kupitia mkutano huu mtatoka na maazimio muhimu kwa maendeleo ya kanisa na jamii ya Watanzania kwa ujumla wake. Hivyo nitumie fursa hii kuwapongeza washiriki wote wa mkutano huu ambao mmejitokeza kwa wingi wa aina hii. Nimeambiwa idadi ya waliohudhuria leo hapa ni zaidi ya 3,000. Hongera sana kwa mwaka huu 2022 na Mungu awabariki sana. Lakini pia nimeelezwa kuwa wako wageni kutoka nchi ndani ya nchi na kwamba kuna wageni waalikwa kutoka nchi za Amerika, Uingereza na Australia. Naomba niseme tu kwamba karibuni sana Tanzania. Ni furaha kubwa sana kuwa nanyi miongoni mwetu leo. Kimsingi nawatakia maisha yenye furaha hapa Tanzania. Karibuni sana Dodoma, jiji ambalo ni makao makuu ya nchi yetu. Karibu sana Tanzania, nchi iliyobarikiwa kwa ukarimu, utulivu na umoja. Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Kanisa la TAG na mababa askofu wote, niendelee kuwafahamisha wageni wetu kwamba Watanzania hususan wana Dodoma ni watu wakarimu sana, tena wenye kupenda wageni, na kwa hiyo niwahakikishie kuwa mko mahali salama kabisa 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 kabisa. Kwa wageni mliotoka nje ya Tanzania, baada ya tukio hili la leo la mkutano huu mkubwa, msiondoke kabla mjatembelea vivutio vilivyopo nchini. Tanzania imebarikiwa kuwa na vivutio vingi ambavyo maeneo mengine havipo, kama vile Mlima Kilimanjaro, mlima unaoweza kuona ukiwa popote kwa picha, hata kwa kuchungulia, lakini kuupanda lazima uje nyumbani Tanzania. Tuna hifadhi ya Serengeti, tuna poromoko la Ngorongoro, kreta ya Ngorongoro, tuna maeneo mengine kama Mikumi, Ruaha, Gombe kule Kigoma, maeneo mengine ya kihistoria ikiwemo na visiwa vya Zanzibar ambako kuna mchanga mweupe wa ukanda wa pwani ulioshamiri huwezi kupata popote duniani. Mhashamu Baba Askofu, tena askofu mkuu wa kanisa la TAG, mababa askofu, wachungaji na wageni waalikwa, sote tunafahamu kuwa shughuli hii ya leo ilikuwa ifanywe na mchungaji nambari moja Mchungaji huyo nambari moja si mwingine ni mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi ya uzinduzi ambayo nimeifanya ndio angeweza kuifanya yeye, lakini kutokana na majukumu mengine mengi, na sote tunajua kama yuko kwenye ziara ya mikoa mitatu na asubuhi hii yuko mkoani Iringa, imempendeza nimwakilishe katika tukio hili muhimu ambayo nimelitenda muda mfupi uliopita. Pamoja na maelekezo ya kuja kumwakilisha, amenituma kuleta salamu za upendo na baraka tele kwenu, kuwa anawatakia kila laheri na anawapongeza sana kwa kitendo chenu cha kuunga mkono kwa vitendo hatua ya serikali kuhamia Dodoma na nyie kujenga makao makuu yenu hapa Dodoma. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, pamoja na salamu za Mheshimiwa Rais, vile vile asubuhi ya leo nimepata salamu mbili za kuleta kwenu. Zote ni salamu za upendo na baraka kwa tukio la leo. Ya kwanza kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, ambaye ni makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ya pili, kwa neema kubwa kabisa, na nishtuka nilipopata simu hii kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Huyu ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Wote hawa wawili wameungana Mheshimiwa Rais kuwatakia kila laheri kwenye mkutano huu. Pokeeni salamu zenu. Hakika huu ni upendo mkubwa kwa viongozi wetu kutambua uwepo wa tukio hili kubwa. Leo hii, kama nilivyosema awali, kuwa ni siku muhimu sana. Na umuhimu huu hasa sisi kwetu wana TAG, kwa sababu ya kuwa na mkutano mkuu huu ambao umeenda na tukio kubwa ambalo halitasahauliwa ndani ya TAG la kuzindua jengo kubwa la viwango zuri na kubwa. Na wote ambao wana mapenzi mema kwa kumpongeza Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa TAG kwa maono yake, kwa uwezo wake wa kusimamia maono hayo na hatimaye kutoa matokeo ya jengo kubwa ambalo leo hii tumelizindua. Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa TAG na mababa askofu, nataka niwashukuru sana kwa kitendo chenu cha kukaa pamoja na kufanya maamuzi ya kuhamisha makao makuu yenu kutoka Dar es Salaam kuyaleta hapa Dodoma. Kitendo hicho ni dhahiri kwamba mna mapenzi mema na mipango yote ya serikali, na kwamba sasa mmeunga mkono mpango wa serikali wa kuhamia Dodoma kwa kuhamisha makao makuu ya kanisa kutoka pale Ubungo Plaza Dar es Salaam kuja katika eneo hili muhimu sana la Miuji hapa jijini Dodoma. Hongera sana. Binafsi nimefurahi sana na namshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mchungaji nambari moja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kitendo cha kunipa heshima kuja kuungana nanyi leo. Hii kwangu ni mara yangu ya pili kuhudhuria mikutano mikubwa sana ya aina hii ya TAG.
Mkutano wa kwanza mkubwa sana ambao nilishtuka, sikuamini, ni ule uliofanyika pale jijini Arusha, uwanja wa Amri Abeid. Mkutano uliojaa watu majukwaa yote mpaka uwanja wakati wote. Na ndio kwa sababu nilisema nimewapenda bure. Sasa leo hii huu ukumbi nilikuwa siujui. Nilipoingia hapa nimeshangaa kuona ukumbi likubwa limejaa watu mpaka kule juu. Nimewapenda zaidi. Mimi nikiwa nimepewa jukumu hili la Mheshimiwa Rais la kusimamia ujenzi wa makao makuu, nimefarijika sana kuona jengo kubwa kama hili ambalo linaweza kuwa la kwanza lenye kuingia watu wengi ukiunganisha na lile la pale juu Kimwaga. Kwa kweli kwa niaba ya Mheshimiwa Rais sita sita kusema TAG ni number 1. Kwa kweli hili jengo ambalo limezinduliwa leo, nimefurahi pia kusikia kwamba si tu itakuwa ofisi ya makao makuu, bali pia itakuwa ni eneo linalotambulika kama seminari ya teolojia ya bara la Afrika ambayo inatoa mafunzo ya uzamili na uzamivu kwa viongozi na wachungaji mbalimbali kutoka bara la Afrika, na hata ikiwapendeza wanaotoka nje ya Afrika waje hapa Tanzania. Na sisiti kutumia nafasi hii kutoa rai kwa taasisi nyingine kuunga mkono serikali kwa kuiga kitendo kilichofanywa na kanisa la TAG la kuhamishia shughuli zao hapa jijini Dodoma. Sisi kwenye siasa huwa tunamalizia na TAG oye. TAG oye. Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa kanisa TAG, mababa askofu wote, wachungaji na wageni waalikwa, jitihada hizi za ujenzi wa makao makuu zinazofanywa na serikali yetu zinaenda sambamba na kutekeleza miradi mbalimbali ya kuimarisha ustawi wa makao makuu ya nchi. Na miradi hii kupitia utekelezaji wake inaibua fursa mbalimbali kwa Watanzania wakiwemo wakazi wa hapa jijini Dodoma kwa ajili ya kujiendeleza kiuchumi pia. Na nitoe rai kwa wananchi wa makao makuu ya jiji la Dodoma, lakini pia pamoja na majirani wa mikoa jirani Manyara, Singida, Iringa, Morogoro, kutumia au kuchangamkia fursa hizi mbalimbali zinazotokana na uendeshaji wa makao makuu ya serikali unaofanywa na serikali pamoja na sekta binafsi ikiwemo na taasisi za dini. Fursa hizo ni pamoja na ujenzi wa miundombinu wezeshi kama ambavyo tunaona ukumbi likubwa na jengo kubwa ambalo ni chuo kikuu, lakini pia kutakuwa na majengo mengine ya makazi ya watu, watumishi, lakini pia hata kwa kupangisha. Ni fursa za kiuchumi. Na kwa muono huu unaoona wa Mhashamu Baba Askofu Mkuu wetu, na kujua kwamba yuko hapa karibu na chuo kikubwa sana cha mipango, hata sita kuongeza idadi ya mabweni huku kuwa ndio sehemu ya uwekezaji wake ndani ya kanisa la TAG. Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa kanisa letu la TAG na mababa askofu wote, Pamoja na wachungaji. Hii miradi ambayo nimeitaja hapa ya kufanya maboresho ya makao makuu ya miji unaenda sambamba na uimarishaji wa kuunganisha mawasiliano kati ya makao makuu hapa Dodoma na mikoa ya jirani pamoja na wilaya zote zinazozunguka hapa jirani. Kazi moja tunayoifanya sasa ni kuongeza idadi ya barabara za lami zinazokwenda kwenye wilaya zote katika mkoa huu wenyewe kwanza. Kwenda Kondoa barabara ipo, kwenda Bahi barabara ipo, Kongwa tumekamilisha na sasa tunaelekea Mpwapwa. Uko mradi mkubwa wa ujenzi wa barabara ya mzunguko wa nje wenye urefu wa kilomita 112 ambao umeanza. Unaanzia huko chini Chamwino huko, inapita huko, itapita mpaka Veyula, inazunguka Nala, inaenda kutokea huko uelekeo wa Iringa, na tutaunganisha barabara nyingine mpaka nyuma ya UDOM iende huko, ili anayetamani kupita huko kwa huko huko atapita huko kwa huko huko. Lakini pia ndani ya mji wa Dodoma wenyewe tunaongeza idadi ya barabara za lami ambazo zitakuwa zinapita kwenye mitaa karibu yote. Na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na ametoa fedha tayari, halmashauri ya jiji itaanza kujenga barabara za ndani zenye urefu wa kilomita 51.2. Pia ametoa na fedha kuongeza kwenye ule mji wa serikali tena kilomita hizo hizo 51.2 kujenga kwa kiwango cha lami. Tunataka Dodoma ukija unapita kwenye lami tu, hakuna kuchafuka na vumbi. Na kupitia barabara hizi zote tunaweka na taa za barabarani. Na kwa hiyo Dodoma ukija, kila barabara utakayopita, mchana ni mchana, usiku ni mchana. Tunaendelea na kazi hiyo. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ameendelea kutuagiza kwamba utekelezaji wa maboresho ya makao makuu hapa kutakuwa na magari mengi. Halmashauri ya jiji imejenga kituo kikubwa sana cha kuweka malori ambacho kiko maeneo ya Nala. Kwa hiyo malori yote yatasimama huko, yakianza safari sio lazima apite katikati ya jiji kama hayana mizigo ya kushusha na kupakia. Yatapita barabara hiyo ya mzunguko kwenda anakokwenda, au anaenda Arusha, anaenda Dar es Salaam, anaenda Iringa, anaenda Mwanza. Barabara hizo ndio zitatumika kwa magari yetu makubwa yasiyokuwa ya abiria. Lakini pia Mheshimiwa Rais, mama yetu mchungaji nambari 1, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alishatoa fedha ya kuanza kujenga uwanja wa ndege mkubwa sana ambao utatoa na midege mikubwa kutoka kote duniani, na kazi hiyo imeshaanza. Wala wanaoingia Dodoma kwa ndege, ikitokea ndege hiyo kuzunguka ili ije tuo kwa hivi, utapita juu ya eneo hilo la uwanja wa ndege mpya ambao utauona pameshachongwa na kila kitu na makatapila yako bize, kazi inaendelea. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia oye! Tuna mradi wa maji mkubwa sana. Mbali ya mradi wa Mzakwe unaoleta maji mengi hapa, kumeongezwa idadi ya visima vingi hapa jijini ili kukidhi mahitaji ya wote walioko Dodoma na taasisi zake na sekta zote za kibiashara. Tunaleta mradi kutoka Ziwa Victoria, unaleta kuja kumwaga maji jijini Dodoma. Na katika utekelezaji wa mradi huo sasa wako Igunga. Utaratibu unafanywa waanze kuvuka mlima wa Shelui pale juu, ili kuja Misigiri Singida mjini tunamwaga maji, Manyoni tunamwaga maji mpaka Itigi, tunakuja hapa Kibai tunamwaga na maji, tunaleta Dodoma jiji. Wekezeni viwanda, majengo yanayohitaji maji, maji yapo na yanakuja. Miradi ya afya, nyie wote ni mashahidi. Mbali ya hospitali ya mkoa, tuna hospitali kubwa yenye hadhi ya Muhimbili inaitwa Benjamin William Mkapa Hospital, ambayo sasa mwana Dodoma, Singida, Manyara, Iringa hawalazimiki kwenda Muhimbili, huduma zote zinaishia hapa. Hatukuishia hapo, kila halmashauri ya wilaya hii tumejenga hospitali kubwa ya halmashauri, lakini tumejenga vituo vya afya 11 kwenye halmashauri zote za mkoa huu kwa zaidi ya gharama bilioni 5.5, sambamba na kukamilisha ujenzi wa zahanati 24 katika halmashauri zote za mkoa wa Dodoma kwa gharama bilioni 1.2. Mama Samia oye! Afya oye! Sisi wanasiasa bila kusema neno hilo hatuendi vizuri. Kwa hiyo mtanivumilia nitakapokuwa naweka weka hizo. Sasa tuko kwenye miradi ya maeneo ya kufanya biashara kwa wafanyabiashara wadogo, wakati, wa ukubwa wa kati na wakubwa. Hapa jijini Dodoma tumeanza na mradi mkubwa wa wafanyabiashara wadogo, kwa maana biashara ndogo ndogo, inaitwa Dodoma Machinga Complex iliyoko kwenye mzunguko au keep left ya Arusha, Dodoma Arusha na Dodoma Singida, iko hapo katikati, mtaa wa Bai. Soko zuri na kubwa, na soko jingine kubwa na zuri itajengwa eneo la 88 77, sijui 77, Mheshimiwa DC, eneo la 77. Kwa hiyo Dodoma kutakuwa na fursa pia na wafanyabiashara wanaofanya biashara ndogo ndogo za kati na kubwa kupitia masoko yetu. Na bado tunaendelea na maboresho kule kwenye mji wa serikali kama nilivyosema. Kule tunajenga majengo ya wizara 24 ya ghorofa zaidi ya 5. Magorofa haya 24 ya ghorofa moja lenye zaidi ya ghorofa 5. Lakini tutakuwa tulipiti hili. Hii hapa ni kiboko. Mheshimiwa Rais, mama yetu mchungaji nambari 1 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alitoa bilioni 300 kwa kazi hiyo na kazi imeanza. Mababa askofu wote, wachungaji wote na wageni waalikwa, baada ya mkutano huu msiishie hapa tu. Tembeleni mji wa serikali muone haya yote tunayozungumza. Na Dodoma hakuna shida ya kulala, kuna nyumba za wageni nyingi tu. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya alipokuwa hapa alikuwa anawakaribisha, nendeni mkazunguke huko lakini mrudi. Msiondoke leo, anataka pesa tunajua. Lakini mie nasema mkaone vivutio vya jiji la Dodoma. Moja, mji wa serikali mzuri sana unaendelea kujengwa. Mbili, hilo soko letu la Dodoma Machinga Complex zuri la aina yake, tembeleeni. Tatu, UDOM, chuo kikuu kikubwa kuliko vyote Afrika Mashariki na Kati. Lakini kuna maeneo ya mapumziko yako Chinangali hapo. Pale kwenye makutano ya barabara Dodoma Arusha kuna eneo liko pembeni. Nenda tu, ingia tu, wala utozi chochote. Wewe ukiingia huko utapumzika unachotaka wewe. Kwa hiyo mkishakaa hapa mkimaliza shughuli zenu unataka kupumzika, nenda Chinangali. Usihofu. Hiyo ndio Dodoma ya mchungaji nambari 1 mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Baada ya kuwa tumeeleza haya, naomba sasa nieleze namna ambavyo serikali yetu ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inavyoshirikiana na taasisi za dini.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa kanisa letu la TAG na mababa askofu wote mlioko hapa na wachungaji na wageni waalikwa, niwaambie tu kwamba serikali yetu hii inaongozwa na mchungaji nambari moja, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye ni rais wa Jamhuri yetu ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu. Ameendelea kutambua taasisi zote za dini na kuthamini kazi zinazofanywa na taasisi hizi, na hakika anaendelea kuheshimu mchango mkubwa unaotolewa na taasisi hizi. Lakini anajua vile vile majukumu makubwa mlionayo viongozi wa dini katika kuchangia nchi hii kuwa tulivu na yenye amani iliyoshamiri. Majukumu haya mlionayo viongozi wa dini ni yale ya kila siku ambayo mnafanya kazi kubwa sana ya kutuongoza sisi kiroho, kutupa mafundisho ya kiroho, kutoa ushauri wa kuwajenga kiimani wanajamii, lakini kuhamasisha amani na utulivu katika nchi yetu. Kazi kubwa hii mnaifanya nyie. Leo hii tunapokutana hapa kwa wingi huu na wageni wote hawa, dalili ya wingi huu wa wageni hawa ni kwamba Tanzania atakuja, atatembea, atarudi bila mashaka yoyote yale. Nani amechangia haya? Ni viongozi wa dini ambao ni nyie. Kwa upande mwingine, huduma mnazozitoa ambazo ni muhimu sana ni pamoja na kuwasaidia watu katika shida mbalimbali, hususan wale wenye uhitaji. Tunao yatima, tunao wajane, lakini pia mnatoa ushauri wa namna kuwalea vijana wetu wa sasa ambao ndio watakuja kuiletea maendeleo nchi hii. Kazi hii haiwezi kudharauliwa mbele yenu. Mnafanya kazi mzuri sana, jipigieni makofi wote. Leo Tanzania tunaringa kupokea wageni mbalimbali, hata wale waliopoteza amani kwenye nchi zao. Hii sio siri. Amani na utulivu wa nchi hii, taasisi za dini, TAG ikiwemo, mna mchango mkubwa sana. Sisi tunaishi tumalizia kwa kusema kwamba hakika tunamfurahia Bwana Yesu Kristo ambaye ni Bwana wa wote. Ambaye ni Bwana wa wote. Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana. Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa kanisa letu hili la TAG, mababa askofu, wachungaji wote na wageni waalikwa, serikali inaelewa kwamba maendeleo ya nchi hii yanahitaji ushiriki wetu sote. Tukiimarisha ushirikiano, lakini tukiimarisha ushirikishwaji kwa kila mtu, tutaleta maendeleo ya taifa hili. Na kwa kuzingatia hayo, serikali imekuwa ikishirikiana na sekta binafsi zikiwemo taasisi za dini katika kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi na kuleta maendeleo katika taifa hili. Mhashamu Baba Askofu Mkuu na mababa askofu wote, ni wazi kuwa kanisa letu la TAG ikiwa miongoni mwa taasisi zetu za kidini, mmekuwa mstari wa mbele katika utoaji wa huduma mbalimbali zinazogusa jamii yetu kama vile elimu, afya, huduma za maji na huduma nyingine muhimu kwa jamii ambazo serikali peke yake isingeweza kufikisha kwa wananchi mara moja. Lakini kwa uwepo wenu na jitihada za makanisa yetu TAG ikiwemo, hili limeonekana katika Kazi yenu njema ya kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi ambao pia leo hii tunawahudumia. Kanisa letu la TAG limeshiriki sana katika kutoa michango ya huduma za maji kwa wananchi wake. Mimi mwenyewe mnufaika wa hilo. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, sina uhakika kama ilikuwa ni mipango yako, lakini mchungaji wetu wa Ruangwa amechimba kwenye sehemu zote zenye mahitaji makubwa ya maji visima zaidi ya 9. Kwa niaba ya wananchi wa Ruangwa, namshukuru mchungaji wetu wa TAG Ruangwa. Nikushukuru wewe Baba Askofu Mkuu, ndio mwenye fuko lile linalokwenda kwa wenye wahitaji. Kwa nakushukuru sana. Na maeneo mbalimbali. Sekta ya elimu mmefanya mambo makubwa sana. Na leo hapa ndio tunasikia haya mambo makubwa zaidi. Kipekee sana niendelee kupongeza kanisa lako kwa kutoa huduma ya elimu kupitia shule zenu za msingi na sekondari ambazo ziko maeneo yote nchini. Taarifa ambayo ninayo mpaka asubuhi hii, mnazo shule 10 za msingi, shule za sekondari 5 na shule nyingine 8 zinaendelea katika hatua mbalimbali za ujenzi. Lakini mna vyuo vya ufundi stadi 2. Na leo hii tumezindua jengo ambalo juu kule kitakuwa ni chuo kikuu cha watu wa masters na doctorate. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitihada hizi lazima sisi serikali tuwapongeze. Lakini kumbe mkuishia hapo, mmeendelea pia kuwahudumia watoto wadogo wenye matatizo ya lishe. Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Kanisa la TAG, nataka niendelee kushukuru kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kitendo chenu cha kuimarisha upatikanaji wa lishe bora kwa watoto. Nimeelezwa kuwa mmeweza kuzifikia shule 678 ili kuwapa lishe vijana wetu, watoto wetu walio kwenye shule hizo. Si jambo dogo, jambo kubwa. Shule 678 sio jambo dogo. Nawapongeza sana kwa kazi hiyo mzuri mnayoifanya. Na mnafanya kazi hiyo kwa ushirikiano na shirika letu la Convoy of Hope, mradi wa Children Feed Initiative. Mradi huu umekuja wakati mwafaka sana, wakati serikali huku tunatekeleza mpango wa pili, ule mpango jumuishi wa taifa wa masuala ya lishe unaojulikana kama the Second National Multisectoral Nutrition Action Plan 2021-22 up to 2025-26, na mkakati wake wa utafutaji wa rasilimali fedha, financing strategy, ambao pamoja na masuala mengine umelenga vile vile kupunguza kiwango cha udumavu hapa nchini, ambako kanisa la TAG kwa kweli mmetushika mkono serikali. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tunawashukuru sana. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tulipokuwa na wageni wetu pale ofisini, walieleza namna ulivyokuwa mbunifu katika kanisa hili, na umekuwa ni askofu mwenye maono makubwa kabisa na ya mbali. Mbali ya mkakati wako huu unaotekelezeka wa miaka 10, bado una maono ya mpango mkakati wa miaka 13 ijayo. Na mimi nataka niamini kwamba kama miaka 10 hii umeweza kuhamisha makao makuu na kuongeza makanisa, na jingine liko mpaka Ruangwa huko ndani huko, na kujenga jengo kubwa kama hilo nililolikuta hapo makao makuu, na kampasi kubwa nimeiona hii. Hakika Baba Askofu Mkuu wa TAG, wewe ndio unatosha.
Na mimi nataka niwaambie tuache kumsifu mtu siku ya mwisho. Tumsifu leo leo akiwa hapa na asikie sifa zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mhashamu Baba Askofu, unafanya kazi mzuri, na mimi nataka nikuambie kwamba serikali haitakutupa mkono. Hata pale ulipoeleza kwamba mpango wa kuziwezesha kaya kwa mafunzo ya juu ya kilimo bora kwamba ni sehemu ya mpango wako, lakini pia mpango wa ufugaji ambao pia nao unao, na kwamba tayari umehudumia wanawake 278 ambao wametamani kufanya shughuli ya ufugaji na kilimo kupitia mradi wako wa Income Generating Activities. Mmetoa mbegu za kilimo, mmezalisha watoto mashuleni, yani kwa mbegu za kilimo, lakini pia mmelisha watoto shuleni kama nilivyoeleza, na bado mmeendelea kuwawezesha wenye uhitaji wa kufuga waendelee kufuga. Sasa nitakaposema nawapongeza sana sana sana, nitakuwa nimekosea? Na naendelea kuwapongeza pia kwa sababu mmezifikia jamii ambazo leo zina uhitaji mkubwa wa kuelimishwa nini tufanye ili kuwafikie maendeleo na wao. Mmeifikia jamii ya Wadatoga. Kuna jamii inaitwa Wadatoga. Wale wenye uhitaji tunataka wabadilike, wabadilishe mifumo yao ya kuishi, wafike mahali fulani. Wasonjo na Waazabe kwa kuwajengea shule za msingi 5 kule waliko. Na sasa kwenye shule hizo 5 tayari shule 2 imeshaanza kupelekea mpango wa chakula kwa watoto wetu. Kati ya shule hizo 5, shule ambazo mmeanza kuzipelekea chakula, nayo majina yake hapa magumugumu, mtanisamee wale ambao ni wenyewe, inaitwa Gijedenshingandakartak. Ili umudu kutamka hili jina lazima ujiandae kidogo. Naomba nirudie tena shule hii inaitwa Gijedesh Dagatat. Na hii ya pili afadhali kidogo, Gidarau. Sambamba na kuchimba pia lambo kubwa la maji katika vijiji vya Gasala na Eshgesh. Haya ndio majina hayo. Nataka niwahakikishie kuwa serikali haitatupa mkono madhehebu ya dini na TAG ikiwemo, na hasa kwa kitendo chenu cha kuona umuhimu wa kustawisha jamii yetu, na hii ndio inawezesha sasa kwenda kwenye uchumi mzuri, lakini pia kujitambua katika jamii na hatimaye kuimarisha maisha ya kila Mtanzania. Sote tumeshuhudia jinsi serikali inavyoweka mazingira mazuri ya kuwekeza kwenye ujenzi wa miundombinu muhimu kama nilivyotamka hapa, kwenye elimu, afya, maji, barabara, na jitihada ambazo sasa zinafanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunaimarisha mradi mkubwa huo wa reli kutoka mashariki kwenda magharibi na kwenda ziwa, Standard Gauge Railway, ambayo pia Baba Askofu Mkuu ameitamka hapa, kazi zinaendelea. Vivuko vingi tu, ziwa Victoria, ziwa Tanganyika na kule Nyasa, na mimi nimeenda kushuhudia, vipo vinafanya kazi na vingine vinajengwa. Lakini pia usafiri wa anga, hili sasa na uhakika zaidi ya nusu mmekuja kwa ndege. Na kama ukupanda basi wakati wa kurudi ruka kwa ndege. Ndege ziko nyingi tu. Hayo yote yamefanywa na serikali yenu na kazi bado zinaendelea. Tunaendelea kuzalisha, tunaendelea kuboresha maeneo ya kuzalishia umeme ikiwemo na kule Julius Nyerere ambako tutatoa umeme wenye megawati 2115 ambao tukishauingiza kwenye mtandao, malengo yale ya kuweka umeme mpaka vijijini yanalenga pia mradi ule ukianza kazi Umeme kule vijijini utakuwa mwingi wa kutosha, tena kwa gharama nafuu, na utapatikana kwa wakati. Hayo ndio malengo ya serikali yetu. Na hivi karibuni mmeona jitihada za Mheshimiwa Rais za kuhakikisha kwamba pale kwenye fursa za gesi na mafuta tunapatumia vizuri. Na Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani aliagiza mradi mkubwa wa gesi LNG kule Lindi uanze kazi mara moja, na mmeona ukisainiwa. Kwa tunakwenda kuwa na gesi ya kutosha Tanzania. Gesi ambayo leo tunawahamasisha Watanzania, tumieni majumbani mwenu badala ya kutumia kuni. Haya yote ni kwenye lengo lile lile mnalolifanya TAG la kuifanya jamii iweze kuishi katika mazingira mazuri. Baba Askofu Mkuu, ulipokuwa unasoma kwenye risala yako kuna vitu kadhaa ulivitamka. Moja, umewasilisha salamu za pongezi nyingi sana kwa kazi mzuri inayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa mchungaji nambari moja mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, na kwa niaba yake nazipokea pongezi hizo kwa moyo wa dhati kabisa. Hii imedhihirisha kuwa kanisa TAG linatambua na kuthamini kazi kubwa inayofanywa na mpendwa wetu mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na niwapongeze sana kwa kuja na mpango mkakati wa miaka 13 ambao unaishia mwaka 2033, ambapo mmejiwekea mipango mbalimbali ya maendeleo ya shughuli za kiroho na pia utoaji wa huduma kwa jamii. Nawapongeza kwa kuweka mipango ya ujenzi wa shule katika ngazi mbalimbali, tena kwa kila mkoa, vyuo vya elimu na afya, pamoja na ujenzi wa chuo kikuu ambacho kiko hapa. Hamkuishia hapa, mmejiwekea malengo ya ujenzi wa vituo vya kulelea watoto yatima, vituo vya afya kila mkoa, visima vya maji vijijini. Hakika nitumie fursa hii kuwatakia kila laheri kwenye utekelezaji mwema wa mpango wenu huo mkakati. Lakini pia ulitamka kuunga mkono kwenye mpango uliofanywa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wa kukuza utalii Tanzania. Umeeleza mengi na mimi nataka kuungana na wewe, hata wale wanaobeza mpango huu, lakini nadhani sasa wakubeza wale wamekwama, kwa sababu the Tanzania Royal Tour imeleta matokeo chanya makubwa kabisa. Nataka niwaambie kanda ya kaskazini, hoteli zote za mkoa wa Kilimanjaro, Arusha na Manyara zimefurika. Wajasiriamali wa sekta ya utalii wako busy. Saizi hawazungumzi maneno mtaani, hakuna vigenge, kazi ni kazi tu, kazi iendelee. Juzi juzi hapa tarehe 10 nilikuwa pale nazindua mkutano mkubwa wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika. Limeleta washiriki zaidi ya nchi 51. Wanalala wapi hao? Si kwenye hoteli zetu? Kumetosha. Wengine walilala dao, wameruka asubuhi kwenda kuwahi mkutano. Hayo ni matokeo ya Tanzania Royal Tour. Hata tulipokuwa tunazungumza na ndugu zetu walioko kule, wafugaji pale Ngorongoro na Loliondo, kwa lengo la kufanya maeneo yale, wengi wengine hawakuelewa na wengine wakaanza kuchafua, wao wanawafukuza. Hakuna aliyefukuzwa wala kulazimishwa, lakini leo wameona faida. Pale getini Karatu, Karatu hakuna hoteli, zimejaa, na wengine wameanza ujenzi leo. Mto wa Mbu huku hoteli zimejaa na wengine wanaanza kujenga. Wanaodharau dharau kila shughuli waombewe ili Mwenyezi Mungu awasamee.
Hawajui wanalolitenda. Lakini kwa sababu ndugu zetu tunaendelea kuwaelimisha kidogo kidogo ili waelewe mpango wa serikali. Na hii iko mahali pote. Na mimi nataka kusema inawezekana pia hata Baba Askofu Mkuu ulipokuwa unaanza ujenzi hapo, wengine walikuwa hawakuelewi. Lakini leo jengo limesimama pale, kila mmoja anajua kwamba kweli Baba Askofu Mkuu hii kitu iko vizuri. Kwa hiyo na nyie pia mnapoanzisha mipango yenu, si wote wataunga mkono, lakini watakuja kuelewa baadaye kwa matokeo. Leo tumeona mama yetu ziara zake Mbeya, Njombe, Iringa, Watanzania walivyompokea kwa shangwe, kwa kazi mzuri walifanya mpaka vijijini. Na mimi nimetoka Itigi juzi Manyoni, nimeenda Mkalama, nimeenda Iramba huko kukutana na wananchi kule vijijini wanavyofurahi unapowapa salamu za Mheshimiwa Rais. Na kila mmoja anasema tafadhali Mheshimiwa Waziri Mkuu kamshawishi aje, na mwambia atakuja, mimi kuja kusafisha njia tu. Kwa hiyo Watanzania wanaelewa. Na kwa hiyo pongezi zako Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu kwa niaba ya wana TAG nitazifikisha leo hii kwa Mheshimiwa Rais baada ya kutoka hapa. Sasa pamoja na pongezi hizo, kule mwanzo nilisema, naomba nirudie tena, una wageni wengi kweli, wasiishie hapa na kurudi makwao, waende Tarangire, waende Ngorongoro, Manyara, Serengeti, na wengine waende huku mitaa hii, huku Iringa hapa jirani, Mikumi, huku Iringa Ruaha. Kuna vivutio vingi, wasiondoke hivi mpaka wavijue. Namwachia zigo Baba Askofu Mkuu. Kwa hiyo jitihada hizi za Mheshimiwa Rais zimezaa matunda. Tunatakiwa tufanye nini sasa? Tumuunge mkono. Na kwenu mababa askofu, wachungaji, tumuombee sana mama yetu, ili Mwenyezi Mungu ampe nguvu, amuongezee hekima, amuongezee muono wa mbali. Hii nchi hii ni ya Mwenyezi Mungu, inaona tunakokwenda kuzuri, kwa sababu kila anayetuletea kitu, kila anayemleta kitu, na rais wetu kitu. Baba Askofu Mkuu, mimi sikukujua mwanzo ulipokuwa unazungumzia michezo, nimegundua kwamba na wewe pia ni mwanamichezo. Nimefurahi sana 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 kusikia kwamba TAG na nyie ni wadau wa michezo. Na kama ulivyonidokeza hapo kwamba mnajifua kujiandaa kucheza mechi TAG na Bunge. Bwana, siku hiyo ulipokuwa nasema yale, nikawa namwangalia Mheshimiwa Spika. Sasa Mheshimiwa Spika akaniambia, sasa kocha, umesikia hilo? Akasema siku hiyo ikitimia, ananiambia Mheshimiwa Spika, sasa wewe inabidi utoke kwenye dawati, kwenye benchi, baada ya kufundisha inabidi ukacheze. Sasa sina uhakika kama mlishazungumza na Baba Askofu Mkuu, maana Mheshimiwa Spika ameniambia na yeye ndio beki wa timu ya TAG. Sasa nataka nimwambie tu Baba Askofu Mkuu kwamba yeye beki, mimi ndio forward, nitakuwa napasua hapo hapo. Na siku hiyo kama leo tuwape kwanza kazi Clouds watutangazie hiyo mechi wiki kabla, ili siku hiyo Ikiwezekana baba askofu maeneo mengine mje mshuhudie vumbi, na wachungaji wote mje mshuhudie vumbi. Lakini mnajua makali ya bunge, lazima mtakuwa mmefloa tu siku hiyo. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu na mababa askofu wote, nataka niwaambie Tanzania kwa sasa tuko kwenye hatua mzuri sana ya michezo. Na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amejipambanua na kwenda mstari wa mbele, na ameshatoa maelekezo kwa sisi wasaidizi tusimamie michezo nchini. Kitendo chake cha kwanza cha kuwa anawaita wachezaji wa timu zetu za taifa zinazofanya vizuri ni dalili kwamba mama yetu anapenda michezo. Kitendo cha pili, baada kuwa tuna kombe la wanaume kwa nchi za Afrika Mashariki na Mheshimiwa Rais Kagame wa Jamhuri ya Rwanda, kombe lile kulichukua yeye na kulidhamini na kuliita Kagame Cup. Mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan amemuunga mkono Mheshimiwa Kagame wa Rwanda kwa kuchukua mashindano ya wanawake Afrika Mashariki yanayoitwa Samia Cup. Alipoanzisha mashindano haya Afrika Mashariki, Samia Cup, akaamua kuimarisha hapa ndani. Na uimarishaji huu umeleta faida kubwa. Leo hii Tanzania tuna timu mbili zinakwenda kucheza kombe la dunia. Ni historia haijawahi kutokea. Timu ya wasichana chini ya miaka 17 inasubiri kwenda India mwezi wa 10 kushiriki kombe la dunia. Hiyo ya mpira wa miguu. Lakini pia timu ya mpira wa miguu ya walemavu wanaume imeshinda kombe la dunia, inakwenda kwenye fainali za kombe la dunia Uturuki mwaka huu. Tayari Tanzania tuna timu mbili zinaenda kutuwakilisha kwenye kombe la dunia. Hizo ndio jitihada za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini wote wenyewe mnajua sasa hivi maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Vilabu vyetu vinafanya vizuri sana, na ligi yetu ya mpira wa miguu Tanzania ni kivutio bara zima la Afrika. Na hizi timu zetu hizi mbili zenye wapenzi wengi wa kujaza uwanja wa watu 60,000 kila timu, ni dalili kwamba Tanzania tunapenda michezo. Msimu uliopita timu sita zile za juu, Yanga akiwa ndio bingwa, Simba ambaye mwaka huu amepania kuwa bingwa, lakini tuna Azam, tuna Geita Gold, tuna Namungo FC, mchungaji anajua, pamoja na Dodoma Jiji zilifanya vizuri msimu uliopita na zimejipanga vizuri. Nini nimesema kwenye eneo hili? Timu hizi zetu hizi leo zinakuwa na uwezo wa kusajili wachezaji kutoka Afrika Magharibi, na wachezaji kutoka Afrika Magharibi wanakubali kusajiliwa na timu ya Tanzania. Sizungumzie Afrika Mashariki. Kila wachezaji wale wazuri anapoona sasa ame excel, ameenda kufika mahali pazuri, lazima aje achezee Tanzania. Hii ni dalili kwamba michezo Tanzania inakwenda vizuri. Sasa siishie hapo tu. Siishie hapo. Hata kwenye riadha tunafanya vizuri sana. Sisi riadha tunakimbizana na majirani hapa juu. Baba Askofu wa Kenya yuko. Ndo anatuzidi kila mwaka. Lakini wanakimbia hawa. Lakini sisi pia tunakwenda vizuri. Na nyewe mnajua mwaka huu kijana wetu Simbo, Jumuiya ya Madola huko amekimbiza wazungu. Amekuwa wa pili Jumuiya ya Madola. Ni heshima kubwa. Kijana toka Singida hapa. Juzi nikiwa Ikungi pale nilipotamka Simbo, sema mtoto wetu.
Nikamwona bibi yake na baba yake pale. Kumbe anatoka hapa jirani. Kumbe inawezekana kuwa bingwa kutoka Singida, si ndio jamani? Mafanikio haya ni uwekezaji uliofanywa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sijaishia hapo. Tuna mchezo wa basket siku hizi unakuja. Unadhaminiwa na CRDB Bank, na kila mwaka kuna kombe la taifa CRDB. Inachezwa hapo Chinangali. Lakini siku hizi pia naona ngumi nayo inakuja vizuri. Si mnamjua Mwakinyo? Mnamjua Kiduku? Dullah Mbabe? Sijataka kumzungumza huyo kwanza. Na yule Kidunda aliyempiga mtu juzi. Kuna mtu mmoja anaitwa Mfaume. Alafu kuna Kaoneka. Kaoneka akafanya mambo juzi. Na yule msemaji mashuhuri mpiganaji Mandonga, si ndio? Tunaenda vizuri mpaka kwenye michezo mingine. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, haya yote nilikuwa na jaribu tu kusheneza kwenye eneo la michezo ambalo wewe umetoa pongezi. Sisi tutaendelea kushirikiana nawe kwenye mambo yote, na nimeeleza vizuri kwenye eneo hili, na nyie kama kanisa mnaweza kuingia na sekta nyingine. Na Mheshimiwa Rais kupitia vikao vyake kukutana na mababa askofu, mashehe, wachungaji, hili amekuwa akisisitiza, twende tukaihamasishe jamii kufanya shughuli ambayo itawaondoa kufikiria vitu vingine vinavyopeleka kwenye hukumu za huko kwenye mikono ya sheria. Wawe bize kwenye michezo, wawe bize kusoma, wawe bize katika shughuli mbalimbali zenye maendeleo. Baba Askofu, mimi namaliza hotuba yangu. Nimezungumza sana, lakini nimefarijika mno. Na hakika napokwenda kumaliza haya, pamoja na kuchukua muda mrefu, mimi nitaendelea kusisitiza tu swala la amani na utulivu katika nchi yetu liendelee. Kila mmoja awe balozi wa kuhamasisha jamii yake ili nchi hii iendelee kuwa na amani na utulivu. Bila amani na utulivu, haya mengine yote hatuwezi kuyapata. Niendelee kuwashukuru sana taasisi za dini kushiriki katika matukio makubwa ya nchi hii. Mmeshiriki vizuri sana katika kuifanya jamii tulie tulipopata janga kubwa la ugonjwa wa Uviko 19. Makanisa, mababa askofu mlisimama kidete, wachungaji mlisimama kidete kwenye makanisa yetu kuwapa utulivu wa Tanzania, kuwatia shime wa Tanzania, kwanza wasipaniki na wajue kwamba ugonjwa upo, kila mmoja aendelee. Sasa mimi leo niendelee kuwakumbusha tu kwamba bado tuendelee kuihamasisha jamii yetu kwamba ugonjwa bado upo. Tunaona maeneo kadhaa kadhaa ingawa imepungua sana, lakini tusikubali tena ugonjwa ukarudi kwa kudharau masharti yaliyotolewa na wataalamu wetu wa afya. Tahadhari ziendelee. Sasa hili nyewe muendelee kusema, na nyewe mnasikilizwa mno, mnaaminika mno, na ndio kwa sababu tunawaamini na sisi pa kuwapa chochote na nyie. Kwa hiyo swala la Uviko tuendelee kulisemea. La pili, katika hili mimi ni mwenyekiti wa kamati kuu ya sensa kitaifa. Hamasa iliyoko leo nchini kwa Watanzania juu ya kujitokeza kuhesabiwa tarehe 23 ni kubwa mno. Nyie taasisi za dini mna mchango mkubwa. Tulipofanya kikao chetu cha pili kutoka mwisho kule Zanzibar, walipokuwa naeleza tathmini ya mapokeo ya Watanzania, na wale watafiti wetu wakasema, hebu tuambie hawa wananchi wamepata taarifa kutoka wapi? Wengine wanasema kanisani, msikitini, redioni, kwenye simu. Umeona kanisani imetajwa. Hakika Mababa askofu mmefanya kazi kubwa na wachungaji mmefanya kazi kubwa. Ili mradi siku ya sensa bado ni wiki ijayo tu, tarehe 23. Kipindi kilichobaki hiki kila mmoja awe busy kueleza na kuhamasisha jamii. Popote unakopita, kila ukipata fursa ya kusimama kati ya ajenda tutakazozungumza, hamasisha watu waende sensa. Mimi kwenu nyie sina mashaka, lakini acha niwahamasishe tu tukahesabiwe tarehe 23. Na nyie sasa mkaseme haya huko na mueleze na faida ziko nyingi. Taka tujitambue Watanzania tuko wangapi ili tupange mipango ya maendeleo. Kuwezesha kanisa letu la TAG kujua tuko wangapi wanachama, mahitaji yetu ni nini. Baba Askofu Mkuu anasema ana mpango wa miaka 13, bila hiyo sensa hatajua. Kuhesabiwa ni muhimu. Mimi tayari nimeamua nikahesabiwe, wewe je? Sasa nenda kamuulize mwenzio hivyo hivyo. Weka mkono kifuani mwambie mimi nimekubali kwenda kuhesabiwa. Alafu onyesha wewe je? Sasa tukifanya hilo siku ya tarehe 23 kila mmoja atakuwa yuko tayari. Alafu waambieni wala sio kazi kubwa, ni maswali madogodogo tu. Wala hayawezi kukutia kwenye matatizo. Mtu anakuuliza jina lako nani? Wewe si ndio una jina? Kwani ukitaja jina unaumia? Una watoto wangapi? Kuna shida? Atawachukua watoto wako huyo? Mwambie tu 4, 5, hakuna shida. Una shamba la ukubwa gani? Sasa tutapataje mbolea? Lazima tujue tuna mashamba ya ukubwa kiasi gani. Ukisema eka 2 atakunyang'anya huyo? Hakunyang'anyi. Kwa hiyo maswali yetu madogo dogo, ukishamaliza hiyo basi. Kwa hiyo tuwaambie kila mmoja awapokee makarani wetu wa sensa kuanzia tarehe 23 ile, ili akubali kujibu maswali madogodogo yatakayoulizwa. Tukifanya hilo tayari tumehesabiwa. Kwa hiyo huo ndio wito wangu kwenu. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, nirudie tena. Shukrani hii ni kwa sababu ya mshikamano tulionao. Hata ulipomwalika Mheshimiwa Rais leo na akasema Waziri Mkuu nenda kaniwakilishe, naamini hii mmetimiza maandiko kama ilivyo kwenye waraka wa kwanza wa Mtume Paulo wa Timotheo sura ya 2. Sasa kwenye sura ya 2 huko kuna mstari wa kwanza hadi wa 3 unasema hivi: basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa watu wote, kwa ajili ya mfalme wa wote mwenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa. Mnajua utauwa maana yake? Bora nazungumza na wachungaji na mababa askofu. Tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa na ustahivu. Naishia kunukuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nimwe. Huwezi kunitoa katika kunukuu. Kwa hiyo sisi sote tuendelee kutakiana heri katika nchi yetu. Tumwombee rais wetu, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Isidore Mpango. Wanapokaa kujadili masuala ya maendeleo ya nchi hii, Mwenyezi Mungu awe karibu nao. Lakini pia tumuombee pia rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Hawa wakiunganisha nguvu wote watatu hawa ambao ndio wakuu wetu katika nchi hii, tutakwenda kwa kasi ya ajabu. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu, ulipokuwa kwenye hotuba yako ulinipa changamoto mbili. Ya kwanza unasema mmejikita katika kutoa elimu, na kwenye hatua hiyo umegundua tuna maeneo kadhaa bado hatujajiimarisha, na hatujajiimarisha kwa sababu Bado kuna ukakasi. Ukazungumzia, ukatoa mifano ya sheria, lakini pia mwenendo wa masomo yetu tulionao sasa, na kwamba inaonekana kidogo tuko nyuma ya wenzetu waliotangulia, na ukatutaka tufanye mapitio ya mitaala yetu. Nataka niwahakikishie Baba Askofu Mkuu kwamba serikali inaendelea kuzungumza na wadau mbalimbali. Serikali imeona kuna umuhimu wa kufanya mapitio ya mitaala yetu. Pale ambako tulijikita na kusoma theory zaidi, nataka tuende kwenye practical zaidi, ili watu wakimaliza masomo aweze kufanya shughuli yake. Na hii itatusaidia kuondoa dhana ya kwamba ukimaliza digrii ya kwanza ukaajiriwe serikalini, ili kila mmoja akimaliza digrii ya kwanza akatumie elimu yake kwenda kufanya shughuli inayomletea mafao kwenye kiuchumi. Na nchi za wenzetu wamefanikiwa sana. Hebu nitoe mfano mdogo tu, China. China huko walipofanya mabadiliko ya mitaala wamezalisha mafundi wengi na wamekaa China mpaka hakutoshi. Wengine wamekuja Tanzania kuanzisha gereji. Gereji yake ni ya kupaka rangi tu, na ikitoka utafikiri imetoka kiwandani. Kwa nini? Kasoma mpaka digrii ya pili kupaka rangi tu, kupuliza rangi tu digrii mbili. Na akimaliza digrii yake ya pili kupuliza rangi tu gari na ikaonekana smart, anakuja Tanzania kuanzisha gari. Na sisi ndio tunakimbilia mbio. Kumbe na sisi tuna uwezo wa kupata elimu hiyo. Sasa tunafanya mapitio, Baba Askofu Mkuu, ya mitaala yetu, na ndio kwa sababu leo serikali imekamilisha ujenzi wa VETA kila makao makuu ya mkoa kwa kuijenga VETA moja kubwa ya mkoa. Tunaendelea. Mheshimiwa Rais ametupa fedha ya ujenzi wa VETA kila wilaya ya Tanzania. Tumeanza na wilaya 28, na bajeti hii iliyopita ambayo inaanza mwezi wa 7 ametuongezea fedha tena. Tunaendelea kujenga VETA kila wilaya ya Tanzania. Sasa tukuongeza na hizi mbili za TAG na hizi ambazo mtazijenga tena, tuna maeneo ya vijana wetu kwenda kwenye ufundi. Akitoka hapo anakuwa na ufundi stadi. Kwa Baba Askofu, nikutie moyo, endelea kujenga tu VETA. Serikali hii iko na wewe, wala haina mashaka, na tunakutegemea mno kutuunga mkono. La pili ni swala la ardhi, Chigongwe. Kwani Chigongwe siko Dodoma? Si nimekuja na mkurugenzi hapa? Mkurugenzi yule, mkurugenzi yuko wa jiji. Yuko mwakilishi. Sasa sikiliza, Baba Askofu hawezi kuja hapa akalialia mbele ya serikali. Libebe hili mkurugenzi. Tukitoka hapo baki hapa muone na muone katibu mkuu, muulize Chigongwe ikoje, kuna nini? Mimi naona hii shughuli ndogo kabisa. Sasa nakupa siku 7 tu ili ikamilike. Baba Askofu Mkuu, ndani ya siku 7 mimi nitakuwa nimeshapata majibu. Yaani sitakubali Baba Askofu aende kwa rais kulialia wakati mimi nipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mengine sio rais, haya kwetu tu. Mkurugenzi, mimi na wewe tu. Kwa hiyo weka kisha na ukirudi leo Ijumaa, Jumamosi, fanya kazi usiku mchana, nenda Chigongwe, fanya survey, jua ni nini, tatua tatizo. Baba Askofu mwambie, utakuja kuniambia mie. Basi ukaniambia nimemwambia kumbe hujaenda, utakuja kuniambia mie. Ujenzi wa chuo kikuu Tanzania ni muhimu.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameongeza pesa ya ujenzi wa madarasa, ujenzi wa shule nyingine mpya za sayansi kwa ajili ya wasichana kwenye sekondari mpaka kidato cha sita. Wakimaliza kidato cha sita waende wapi? Chuo kikuu. Tuna vyuo 44 tu, havitoshi. Na Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, taasisi za dini nyingine zishajenga vyuo vikuu. Sasa tusimkwamishe naye awe miongoni mwake, mkurugenzi awe miongoni mwa taasisi za dini ambazo wana vyuo vikuu. Na Baba Askofu, nikwambie vyuo vyenu hivi vinatoa elimu nzuri kabisa. Lazima tukuunge mkono huo muono wako, hiyo vision yako. Eneo lipo na imani lipo. Chigongwe siko Dodoma, ndio kuna ardhi pana, unajenga chuo kikuu tutamnyima tena? Haya, tekeleza hiyo mkurugenzi. Baba Askofu, tulia. Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa kanisa letu, nirudie tena kwamba nikiwa nahitimisha hotuba yangu, mababa askofu wote, wachungaji, wageni waalikwa, nirudie tena kuwashukuru sana kwa kumwalika Mheshimiwa Rais kwenye tukio kubwa kama hili na yeye kuniruhusu mie kuja kumwakilisha. Kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais anasema yuko na nyie wakati wote, na mkutano mkuu ujao muendelee kumwalika, atakuja. Na mimi kwa niaba yake niwatakie fursa hii kwa kuwatakia heri katika kutekeleza majukumu yenu. Mikakati yako yote nimeisikia, naona unakokwenda vizuri na matumaini utafanikiwa. Niwasihi mababa askofu wote tumuunge mkono Baba Askofu Mkuu kwa kila mpango wake. Wageni wetu wote kutoka Marekani, Uingereza, Australia, wote muendelee kumuunga mkono Baba Askofu Mkuu wetu. Sisi serikali tunampenda sana kwa sababu pia naye anashiriki mambo mengi ya kiserikali. Sisi tunajua kazi anafanya, hana mbwembwe, lakini shughuli zake tunaziona. Na kwa hiyo kimpa ushirikiano, haya mengine yote haya yatafanikiwa. Kwa hiyo baada ya kusema haya, unajua sio wanasiasa, Baba Askofu Mkuu, tuna mwisho afu na mwisho kabisa. Na nikasema mwisho, nahitimisha hotuba yangu, lakini baadaye nasema mwisho, mwisho kabisa. Sasa kwangu mie mwisho kabisa niseme tu kwamba yale yote tuliyosema yanayohitaji kuungwa mkono na serikali tuko tayari, na kwa kuwa natambua mliokuja hapa mmetoka maeneo mbalimbali, basi mjue kwamba serikali inawatakia safari njema kurudi nyumbani. Tufikishieni salamu zetu kwa waumini wote na majirani wote kupitia ziara za Mheshimiwa Rais popote atakapokuwa, wajitokeze kwa wingi wakapate ujumbe wa serikali. Hiyo ndio itakuwa ni njia ya kumuunga mkono pia. Mwisho kabisa, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asante kwa kunisikiliza.